Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu Hakuna Mungu kama wewe. Ni nani kama wewe Bwana?
Ni nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Ni nani kama wewe?
Wa uwezo kama wewe Bwana. Wa uwezo kama wewe Bwana.
Ni nani kama wewe?
Tunasema
hakuna kama wewe.
Wewe
Bwana wa mabwana.
Tunasema
hakuna kama wewe.
Kama wewe. Tunasema hakuna kama wewe, kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Roho Mtakatifu.
Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Tunakuinua.
Hakuna kama wewe.
Tunakuabudu.
Bwana wa mabwana.
Tunakuinua.
Hakuna kama wewe.
Tunakuinua. Baba tunakuheshimu. Baba tunakuheshimu. Tunakuheshimu. Ewe Bwana, Bwana wa mabwana. E Bwana, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Roho?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Sana wangu kama wewe Bwana.
Nani kama wewe?
Tegemeo kama wewe Bwana.
Ni nani kama wewe?
Tunasema
hakuna kama wewe.
Wewe
Bwana wa mabwana.
Tunasema
hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Tunasema
hakuna kama wewe.
Wewe.
Bwana wa mabwana.
Mponyaji wetu.
Hakuna kama wewe.
Mponyaji wetu.
Bwana wa mabwana.
Dawa ya uzima.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa upendo.
Bwana wa mabwana.
Mungu wa uwezo.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa milele.
Bwana wa mabwana.
Mungu wa milele.
Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana.
Hey, Mungu wa milele.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa milele.
Bwana wa mabwana.
Nani kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Nani kama wewe?
Bwana wa mabwana.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Tunasema
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana,
Baba, tunasema tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako tukikuabudu,
mbele zako Bwana wa mabwana,
tuko mbele zako Baba,
mbele zako Bwana wa mabwana,
Baba, tuko mbele zako tukikuabudu,
Bwana wa mabwana,
tukikuabudu
mbele zako Bwana wa mabwana,
ewe Bwana Baba, tuko mbele zako, tuko Bwana, tuko
tuko mbele zako Bwana wa mabwana,
mbele zako Baba, Bwana Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Robo shakataramazeke rimanamazeketerebazeke ribosheketerebazinarabazata. Roho Mtakatifu, hakuna kama wewe. Roho Mtakatifu, hakuna kama wewe.
Bwana Mtakatifu, hakuna kama wewe.
Sheketerebazendere ribababa sandere mazeke
Roho Mtakatifu, hakuna kama wewe.
keteketerinaramazika. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana. Robo shakate ribashende ribabosheketerebazika riboshenderebazai riboboshakateketea ribaba.
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Roho Mtakatifu, hakuna kama wewe.
Hakuna
Roho Mtakatifu, hakuna kama wewe.
Roho Mtakatifu, hakuna kama wewe.
Unaweza Baba, unaweza Bwana. Jehovah God, you are able. Father, you are able.
Mtakatifu, hakuna kama wewe.
Everlasting Father, you are able. People shake. Twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana.
Twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, asongea mbele zako Bwana wa mabwana.
Koto yeke baseke ribo sandara baba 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 baba. Sifu Bwana daima moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana
Sifu Bwana daima, sifu Bwana
moyo wangu,
moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima,
Baba, sifu Bwana
sifu Bwana daima,
daima moyo wangu, siku zote, siku zote,
sifu Bwana daima, sifu Bwana
moyo wangu,
moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima.
Omba Bwana,
Omba
Daima moyo wangu.
Omba Bwana.
Omba siku zote Omba Bwana,
daima. Omba Bwana,
omba Bwana
moyo wangu. Omba Bwana moyo wangu daima.
Tukuza Bwana
Tukuza Bwana
daima moyo wangu.
Tukuza Bwana
Daima,
daima. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima.
Omba Bwana,
Omba Bwana
daima moyo wangu.
Omba Bwana
Haleluya, Oh, haleluya.
daima. Omba Bwana
Baba moyo wangu.
Omba Bwana moyo wangu daima.
Ezekieli 11 mstari wa pili, wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ati kuna watu 25 wasimamao kwenye milango, kwenye geti za kuingililia. Hawa ndio wanaotunga mambo yale mabaya, wakisema huu sio wakati wetu, huu sio wakati wa kujenga. Ezekieli 11 verse 1, 2 and 3. Kuna watu 25 wasimamao, watungao matamshi mabaya, wako against our prosperity, wako against our progress, wako against our everything. They say this is not right time to us to build. Reketa kayobo zeke ati maugaga maya ti mahinda maitũ ma gwaka, sio wakati wetu wa kubarikiwa. Nasema Ezekieli 11 mstari wa kwanza, wa pili na watatu, hata kuna watu 25 wanasimamanga kila geti za mtu. Hata geti zako kuna watu wasimamao, kwenye maendeleo yako kuna watu wasimamao, kwenye watoto wako kuna watu wamesimama, kwenye biashara yako kuna watu wanasimamanga. Devil is against our progress. Kwenye afya yako kuna watu wasimamao. Wewe ni mzazi, uko na watoto, kuna watu wasimamao na kusema wacha tuone. Wewe ni mjane, kuna watu wasimamao mbele wakisema wacha tuone kama ataweza. Biashara yako kuna watu wanaidharau. Ezekiel 11 verse 1, 2 and 3, hata kuna watu 25. Mungu akamwambia Ezekiel, kuna watu 25 wamesimama, na watu 25, it is not a joke. Kwa nini sio mmoja? Kwa nini sio wawili? Kwa nini sio watatu? Watu wanaotunga mambo ndio wakunyime furaha. Watu wanakutungianga mambo ndio ukishinda na furaha jioni furaha inaisha. Kuna watu wanakutungianga mambo ndio hata ukiwa na bidii, bidii yako inaisha. Nasema Ezekiel 11 verse number 2, kuna watu 25 hata ukitia bidii unavunjwa moyo mara moja. Wanasema this is not your right time. Wanasema dowatheka. Kuna watu wanasemanga hautafurahi hata utie bidii aje. Wanakaa chini na wanatunga. Sema nimekatana na hawa watu. Nataka uingie kwa maombi na Ezekiel 11 verse number 1 and 2 inasema ya kwamba there is still of 25 peoples wanasimama, wanasimama, wanasimama. Ndio hiyo kwa screen. Hata kuna watu 25. Rokote tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki ya nyumba. Oh, mashariki ya nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama mahali pa kuingililia parango walikuwa watu 25, na katikati yao nikamuona Yazania mwana wa Azuri, Pelatia mwana wa Benaya na wakuu wa watu. Wanasema nini hiyo vazi ingine? Wanasema ya kwamba huu sio wakati wenu, Wakati wa kujenga kwenu haujafika. Yani wanatunga mambo mabaya, wanatunga mambo mabaya. Akaniambia mwanadamu, hao ndio watu watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Marutaga mataro moru, wanatengeneza, they create evil, wanatayarisha mambo, unakuta mambo ya kukuvuja moyo. Wanasema hamutaendelea, wanasema hautafanikiwa, wanasema utapata fedha na hautafanikiwa. Hiyo mstari mwingine wakasema hata usio wakati wenu wa kujenga. Wana block baraka za watu, wana block mambo ya watu wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu si sufuria, ni sufuria na sisi tutakuwa nyama. Hebu ingia kwa maombi, pigana vita, kemea watu wote wasimamao mbele yako, watu wote, ila ni mambo ya kwenu, ila ni chronic causes, mambo ya kwenu ilizuilia muendelee. Ate kwina andũ 25 marũgamaga ngĩti-inĩ makauga aca, magũtungagira maũndũ moru. Wanataka nyumba yako iishe, wanataka watoto wako wakufe, wanasema watoto wako wameingia kwa devil, wanasema watoto wako ni mikora. Sema hapana, kutoka leo vunjeni hiyo milango, wekeni moto kwenye geti zenu, tangazeni moto kwa geti zenu. Nasema tangaza geti zako moto, ingieni kwa vita kanisa. Take power and authority, destroy the evil spirit in you. Milango yako imesimamwa na mtu. There is somebody in your gate, there is some evils in your gate. Wanatunga mambo mabaya, they create evil things, they create evil things. Rikoteima yeke boko yeke bazina, vunja maagano yote, wakemee wala ni wachawi, wengine ni waganga, wanakupikia mambo mabaya, they create evil things. Ndani, chukua microphone upigane hizo vita katika jina la Yesu. Piganeni hizi vita, piganeni hizi vita. Kuna watu ambaye wamesimama mbele, kuna watu wamesimama mbele ya utajiri wako, wamesimama mbele ya pesa zako, wamesimama mbele ya watoto wako. Ati andũ 25, that is a huge jeshi kubwa.
Yes.
Hiyo ni jeshi kubwa.
Katika jina la Yesu. Oh Jesus.
Piganeni vita kanisa, pigana vita kwa niaba yako.
Tuna vita Bwana.
Fight for yourself, fight for your descendant.
Katika jina la Yesu.
Pigania utajiri wako, pigania mafanikio yako katika jina la Yesu. Ribosha katarabazeke rimazandorobazeke. Piganeni vita, piganeni vita. Wacha kucheza na shetani. Devil is not your dad, it is your enemy. Hako kinyume na maendeleo yako. Ati kuna watu 25 wanahakikisha hautafanikiwa. Kuna watu 25 wameamua hautafaulu katika jina la Yesu. Kuna watu 25 unataka kununua gari, wanasema tangu lini kwenu kupatikane gari? Kuna watu 25 wanataka kukutoa kwenye baraka zako. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Refuse, refuse, refuse. Maigate, fukuza hao 25, fukuza hao watu 25, wafukuze, wafukuze, waambie wakuondokee, ambia hao watu 25 warushie moto, warushie moto, waondoke kwa geti zako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, tumekuja kwako Bwana, maana yeye ndiye utusaidie kupigana mfalme.
Ingia vita, ingia vita, rebasi.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba yetu mwenye nguvu zote, wewe ndiye unatusaidia mfalme. Wewe ndiye unapigana Bwana, zidi na kutupigania katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba mwenye nguvu zote, hakuna mwingine kama wewe. Unapigana vita zote, unashinda mfalme. Ndiposa Baba tumekuja kwako, maana wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu Jehova, wewe ndiye ushindi wetu mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, tuepushe mfalme na yote ya kutuangamiza Jehova.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, maisha yetu Baba yako mikononi mwako. Baba yetu Mungu wetu Jehova Baba, tuko mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Jehova Baba Mungu wetu, Baba Mungu mwenye nguvu zote, tumekuja kwako Mfalme, maana wewe ndio utusaidiaye Jehova, wewe ndio usaidiaye watoto wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba yetu mwenye ushindi, tupe ushindi Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba mtakatifu juu ya watakatifu wote, Baba Mungu mwenye nguvu zote, geti zetu Jehova Jire tunazifungulisha Baba Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baraka zetu Jehova tunazifungulisha asubuhi ya leo, maana wewe ndiye Mungu mwenye nguvu, wewe ndiye Mungu mwenye uweza, wewe ndiye Mungu mwenye uweza Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Jehova Jire mwenye uweza, hakuna mwingine aliye kama wewe katika jina la Yesu. Sisi ni washindi Baba kupitia nguvu zako, sisi tunashinda Baba kupitia nguvu zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba yetu mwenye nguvu, zidi na kututia nguvu ya kushinda kila vita zote Baba tunayopangiwa sirini Baba kupitia nguvu na uweza wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jemedari, hakuna mwingine kama wewe, mwenye nguvu zote, hakuna kama wewe. Tunakuheshimu Jehova, tunakuheshimu Mfalme, tunakutukuza Baba yetu, maana wewe ndio tusaidiaye, wewe ndio tutoranageria Ngai, wewe ndio turuagĩrĩra mbara ciothe Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba tumekuja kwako, maana wewe ndio tusaidiaye Jehova Baba, katika jina la Yesu. Pigana vita zote Mungu Baba juu ya maisha yetu Baba, juu ya watoto wetu Baba, juu ya mambo yetu yote, maana Mungu wetu Jehova, wewe ndio unazo nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe ndio ũrũaga mbara Ngai ũkahotana mũthamaki, tweneana na kũrĩ we Jehova Baba, twajiachilia kwako, maana wewe ndio tutie nguvu, wewe ndio tutie ushindi Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Baba, Baba, Baba Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova.
Haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu tunaharibu Baba yetu kila mipango yote ya shetani, tunaharibu kila mipango yote Baba inayopangiwa gizani Baba, katika jina la Yesu Kristo, mipango yote Jehova inayopangiwa gizani Jehova Baba juu ya maisha yetu Baba, tunaiharibu mchana wa leo katika jina la Yesu.
Haribu, haribu. Ya.
Mibango ya ngoma igũrũ rĩa maisha maitũ Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, sisi ni wabarikiwa kupitia nguvu na uweza wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Twachimbiwa Baba magiza, twachimbiwa mashimo Jehova Baba, ili tuanguke Mfalme Baba Mungu mwenye nguvu, tunaiyote mchana wa leo tunaifunika kupitia Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Baba mwenye nguvu zote, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Jehova Baba Mungu wetu, maisha yetu imebarikiwa, maisha yetu tunainenea ushindi Baba, kwa maana wewe ndiye Mfalme, wewe ndiye mwenye uweza wote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mipango yote Jehova inapangiwa chini ya bahari Jehova Baba, sisi hatuyajui, lakini wewe unayajua yote Mfalme. Tunaiharibu Baba yetu, tunaikosesha nguvu juu ya mchana wa leo, tunaiharibu kupitia jina la Yesu, tunaiharibu kupitia jina la Yesu. Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, vita zote Baba Mungu zinaosimama Baba mbele zetu Baba Mungu, tunaiharibu kupitia nguvu zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Jehova Baba, pingamizi zote Baba zinaowekwa mbele zetu Mfalme Baba, za kuzuia maisha yetu isiendelee Baba, tunaiharibu mchana wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo, vizuizi zote Mfalme tunaziondoa mbele zetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Vizuizi zote Mungu, mawe zote zimewekwa mbele zetu, vifungo zote zimewekwa mbele zetu, maneno iliyonenwa Mungu Baba, tusije tukaendelea Mfalme, tunaiharibu katika jina la Yesu. Tunanena nguvu zako Mungu zikatawale.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ombea geti, ombea geti, ombea geti zetu.
Oh Baba, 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 oh Mungu wetu Jehova, milango yetu na ikafunguke sasa, milango ya baraka inakufunguke Mfalme, kupitia nguvu na uwezo wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Milango yetu ibarikiwe.
Milango yote ya mafanikio, milango yote ya mafanikio tuna Baba, tunainenea mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, na ikafunguke kupitia nguvu zako, na ikafunguke Mfalme Baba, kupitia nguvu zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Jehova Baba mkombozi wetu, tunakuheshimu Mfalme, maana unaenda kutenda makubwa kubwa, unaenda kutenda mambo ya ushindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Twakulilia Baba yetu, oh Jehova Baba Mungu wetu, tukinena ushindi wako, tukinena nguvu zako, tukinena ushindi wako, tunaomba nguvu mpya ya kushinda Baba yetu vita zote, Bwana wa majeshi. Tunaomba Mungu ukazidi na kutupigania, oh Mungu wetu Jehova, ukazidi Baba na kutupigania, ukazidi na kusimama nasi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Baba, mipango yote Mfalme, oh mibaya Baba juu yetu tunaiharibu katika jina la Yesu, tunaibomoa mchana wa siku ya leo. Tunanena nguvu zako Mfalme, tunanena ushindi wako Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wazee Baba, tunakuhitaji zako, tunanena ushindi wako Mungu, tunanena baraka zako, milango ya baraka na ikafungukie Baba kila mmoja wetu. Ushindi wako Mungu ndio tunauhitaji Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oi Baba yetu mwenye nguvu zote, Baba yetu mwenye ushindi wote, sisi ni wabarikiwa kupitia nguvu zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sisi ni washindi kupitia nguvu zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oi Baba yetu mwenye ushindi wote, wewe ndiye kimbilio letu Jehova. Geti zetu zimefunguliwa, geti zetu zikafunguke sasa Baba, kupitia nguvu na uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Jehova Baba Mungu wetu, maana wewe ndiye kimbilio letu. Ndiposa Baba yetu mwenye uweza, twakuja Bwana Mungu wetu kukulilia mfalme wa falme, maana unaweza na unatenda, unaweza na unatenda Jehova, maana unazo nguvu na uweza Jehova. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tulinenewa tutashinda, bali tunanena ushindi wako, tunanena ushindi wako, tunanena ushindi wako Mfalme, tunanena ushindi wako Jehova, tunanena ushindi wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Jehova Baba Mungu wetu, tunanena nguvu zako, twaria hinya wako Ngai, twaria hinya wako Mwathani, twaria hinya wako Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba yetu Mungu wetu, hatuna mwingine ila ni wewe, hatuna mwingine ila ni wewe Mfalme. Umejawa na zidi Baba na kutushindania, zidi Baba na kupigana vita Baba juu ya maisha yetu, Baba juu ya maisha yetu Mfalme, Baba juu ya maisha yetu Jehova, Baba juu ya maisha yetu Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, unapigana vita zote Mfalme juu yetu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba, tunajitangazia ushindi wako, twaria hinya wako Ngai, twaria hinya wako Mwathani, twaria hotani wako Jehova, twaria hotani wako Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Oh Baba yetu Mungu wetu, tunanena ushindi wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Tunaombea milango kitu cha Pasika. Sijui kama unaelewa kazi ya mlango. Mlango ndio kiingilio ya mafanikio ya baraka zako zote. Ukisikia watu 25 wamesimama pale, hiyo resistance iko juu sana. Bwana apewe sifa. Hiyo resistance iko juu sana, na kila neno likishuka linakuanga na maana yake. Bwana apewe sifa. Kila neno likishuka linakuanga na maana. Nataka tuombe dakika zingine tano. Dakika zingine tano. Sisi ni watu wa rohoni, na tukikuja roho watu direct hivi tunakaanga hivyo. Bwana apewe sifa. Nataka tuingie tu kwa maombi dakika 5, na uweke moto katika geti zako zote mahali Mungu anatumanga baraka zako. Bwana asifiwe.
Kwa maana gate haiwezi ita tu ni kama hii ya mlango. Gate zetu za baraka ni nyingi. Geti za watoto wako, geti za umezungukwa na geti mingi sana. Nataka umwambie tu Bwana, uchukue ile power and authority, kwa sababu ninajua umepigana vita, uweke moto kwenye hizo gate. Na uambie hii moto ni ya kuteketeza watu wote wanaopinga. Praise the name of the Lord. Watu wote wanapingana na baraka zangu na mafanikio yangu, maendeleo ya watoto wangu. Uweke gate zako za watoto wako, uzimwagilie moto. Hakuna spirit, no evil, no spirit, no devil atakayeweza simama pale, either ni uchawi. Na mpendo hao watu 25 wanaweza kuwa ni waganga, wengine ni watu wa familia. Unaweza sikia unapigana na kumbe ni watu wa familia wanapigananga nawe, ndio wamesimama kwa geti zako. Praise the name of the Lord. Kama Gideon, ni nani alikuwa anasimama kwenye milango ya Gideon? Baba yake mzazi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni umwagilie moto ukae maisha yako. Jabesu, nani alikuwa anasimama kwa geti zake? Mama yake mzazi alimwambia ndio nilikuita hivi unateseka hivi. Kwa hivyo ni umwagilie moto, useme ya kwamba leo natoa kibanzi ambacho kwanza niko nacho. Geti zako imwagilie moto. Geti zako zimesimamia wewe na watoto wako. Praise the name of the Lord. Kwa maana wewe na watoto wako nyinyi mko sawa. Kwa hivyo nataka tuingie kwa maombi dakika 2. Utangaze moto, uachilie moto ndani ya geti zako, uachilie moto kwa geti zako, uachilie moto, useme hao wazee 25 mnasimama. Hata ni 25, sio kama wale wanasimamaga mbele za Mungu 24. Hawa wamejiongezea na mmoja. Utangaze moto, hakuna mfalme, hakuna kitu kitakayostahimili mbele zako. Ingieni kwa maombi, tangaza moto, tangaza moto. Say fire in the mighty name of Jesus. Tuma mwaki thĩinĩ wa geti ciaku, tuma moto kwa geti za milango yako, tuma moto kwa geti za milango yako. Tangazeni moto kwa jina la Yesu, tangazeni moto kwa jina la Yesu. Waking'ori, endelea na hiyo maombi. Tangaza moto kwa geti zetu, omba maombi ya ulinzi kwa geti zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ombeeni geti sasa, tangazeni moto geti za maisha yetu, geti za milango ile inaletanga baraka, geti za maisha yetu katika jina la Yesu. Tangazeni geti zetu zijae moto, tangazieni geti zijae moto katika jina la Yesu.
La Yesu, ninatangaza moto my master katika geti ya yetu.
Teketeza ya Masai.
Ninatangaza moto my master katika jina la Yesu Kristo.
Mpe sauti, mpe sauti, mpe sauti.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakuabudu. Tunatangaza maisha yetu, tunaweka moto Bwana. Wazee 25 tunaondoa my God katika maisha yetu, katika geti za maisha yetu tunaweka moto, tunaweka moto juu ya maisha yetu, juu ya geti za maisha yetu, juu ya malango yetu, juu ya maisha ya familia zetu, juu ya maisha ya watoto wetu. Tunaweka moto, moto, tunaweka moto. Hawa wazee 25 hawatatuweza, hawatatuweza, hawatatumaliza, hawatamaliza watoto wetu, hawatamaliza biashara zetu. Tunaweka moto ndani ya maisha yetu, ndani ya afya yetu. Tunaweka malango yetu moto katika jina la Yesu Kristo. Tunawekea watoto wetu moto ndani ya malango yao, ndani ya maisha yao, ndani ya ujova afya zao katika jina la Yesu Kristo. Tunawekea malango yetu moto katika jina la Yesu. Tunawekea afya zetu moto katika jina la Yesu Kristo. Devil, you are liar. Hauna nguvu juu ya maisha yetu, hauna nguvu juu ya malango yetu. Sisi ni wabarikiwa. Devil, you are liar. Hauna nguvu juu ya watoto wetu. Watoto wetu wamebarikiwa. Tunaweka geti zao moto. Our grandchildren, my God, tunawekea moto ndani ya malango yao katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu wamebarikiwa.
Masomo yao, my God, tunaweka moto. Hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume na wao itapata kufaulu. Watoto wetu wamebarikiwa, maisha yao imebarikiwa, afya yao imebarikiwa. Tunaweka moto katika afya zao, katika maendeleo yao, katika maisha yao, katika afya zao. Tunaweka geti zao moto kule tunaishi, my God, tunaweka moto, tunaweka ulinzi wako katika jina la Yesu. Kule tunafanyia biashara tunaweka moto, tunaweka moto. Wazee 25 wasije wakapata mahali pa kupitia katika jina la Yesu. Nyinyi malango ya kuzimu, oh my God, my master, oh nyinyi malango ya kuzimu, hamuna nguvu juu ya maisha yetu, juu ya biashara zetu, kule tunafanyia kazi, hata katika soko ya Gikomba tunaweka moto katika malango ya Gikomba, kona zote za Gikomba. Tunajua Gikomba iko na geti nyingi, tunaweka moto, tunaweka moto ndani ya malango ya Gikomba. Devil hataona mahali pa kuingilia soko hii, pa kuingilia watu wa Gikomba. Gikomba iko na madhabahu ya Bwana, tunaweka moto ndani ya malango ya Gikomba, ndani ya malango ya Nairobi, katika milango ya biashara tunaweka moto katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wana wa biashara malango yao moto Bwana, katika jina la Yesu. Devil you are liar, hauna nguvu juu ya watu wa Gikomba, juu ya malango ya Gikomba, juu ya watu wa biashara, watu wa kwambao tunaweka moto, watu wa kwa sukuma tunaweka geti zenyu moto, watu wa kwa mandizi, my God my master, tunawekea malango yao moto, watu wa kwa nguo tunaweka milango ya moto, watu wa kwa viatu tunaweka malango ya moto katika jina la Yesu. My God my master, nyinyi wazee 25 ambao mumesimama katika malango ya soko, katika malango ya biashara, tunawaweka chini, tunawakanyagisha chini, tunawakanyanga, tunaitisha moto katika malango yetu katika jina la Yesu. Watoto wetu wamebarikiwa. Oh my God my master, waliosimama kinyume na wao, oh, katika masomo yao, katika maendeleo yao, tunaweka moto, tunaweka moto ukateketeze. Tunaitisha misaela, oh my God, ya kiroho ikalipue mipango yote ya shetani, ajenda zote za shetani, tunatuma bulldozer za kiroho zikalipue katika malango yetu, katika malango ya biashara zetu, katika malango ya maisha yetu, katika malango ya afya zetu, tunatupa misaela za kiroho zikalipue, zikachome katika malango yetu, katika malango ya kanisa la Bwana, tunatuma misaela za kiroho zikalipue. Nyinyi shetani, nyinyi wazee 25 ambao mumesimama katika malango ya kanisa ya kuzuia kanisa la Bwana ili likose kuendelea, likose kukua, tunatuma bulldozer za kiroho zikalipue katika jina la Yesu. Hamuna nguvu wala mamlaka ndani ya kanisa la Bwana, ndani ya mtumishi wa Bwana. Oh, tunatuma misaa za kiroho zikalipue, zikalipue, zikalipue. Nyinyi malango ya kuzimu, oh, nyinyi Jehova, hamuna nguvu na mamlaka juu ya kanisa la Bwana. Oh, sisi ni wabarikiwa, watoto wetu ni wabarikiwa, hakuna vizuizi oh, tutakaowekewa, oh, katika jina la Yesu. Oh, we are more than conqueror. Watoto wetu ni zaidi ya washindi, sisi ni zaidi ya washindi. Hakuna silaha, hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume nasi, kinyume na watu wa Gikomba, kinyume na biashara zetu, kinyume na familia zetu. Oh, nyinyi shana, nyinyi wazee 25 mmesimama katika jamii zetu, katika watoto wetu, katika familia zetu, hamuna nguvu na mamlaka. Nyinyi wa magonjwa, Zikateketeze, zikateketeze oh malangoni yetu katika jina la Yesu.
Mama baba baba baba
Sisi ni zaidi ya washindi, sisi ni wabarikiwa. Tunatangaza moto wa Bwana katika malango yetu, katika malango ya biashara, katika malango ya Gikomba, katika malango ya nchi yetu ya Kenya.
Baba Baba
Tunapozina kusema oh malango ya Kenya, oh my God, tunaweka moto kona zote za Kenya, katika mipakani yetu ya Kenya tunaweka moto, tunaweka ulinzi, hakuna silaha mipango yote tunapangiwa kama Kenya yetu haitapata kufaulu. Tunaweka bulldozer za kiroho, mishale ya kiroho, my God, katika Kenya. Kenya, Kenya imebarikiwa, Kenya ni ya Mungu. Bwana, tunaweka mizaya oh, katika mipakani yetu, mipakani ya Kenya. Kenya haitapata na maadui. Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa. Ni wewe Mungu wetu ulifanya tuzaliwe tukiwa watu wa Kenya. Tunaweka mlinzi, tunaweka moto ndani ya malango ya Kenya, ndani ya mipakani ya Kenya hii, katika jina la Yesu. Mipango yote tunapangiwa na adui katika nchi yetu ya Kenya, katika malango ya Kenya, oh my God, haina nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa. Kenya kuna watu wanaoabudu Mungu wetu na wana kweli. Hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna kulipiwa, hakuna silaha zitakazoinuliwa kinyume juu ya Kenya, kinyume ndani ya malango ya Kenya itapata kufaulu. Kenya umebarikiwa. Oh, tukiwa ndani ya Kenya tumebarikiwa sisi, watoto wetu wamebarikiwa, walio karibu, walio mbali, tunawekea moto, tunawekea ulinzi, ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunafunguisha watoto wetu wale Jehova wazee wamesimama kinyume na maisha yao, kinyume na masomo yao, tunaondoa, tunaondoa, tunaweka mishale za kiroho zikaribue. Oh my God, oh utawala Jehova, tunakuita Mungu wetu, ukatuhurumie, ukatuonekanie, ukatupiganie, maana wewe ni Mungu wetu, maana wewe ni Baba wetu. Hakuna jambo linalokushinda Mfalme, hakuna jambo Bwana, oh my God, linaweza kukushinda.
Hey, Jesus.
Unaweza mambo yote, unaweza mambo yote, unatawala Mfalme, unatawala Bwana.
Geti zetu zibarikiwe, milango yetu ibarikiwe, milango yetu ibarikiwe, geti zetu zibarikiwe, milango yetu ibarikiwe, geti zetu zibarikiwe, milango yetu ibarikiwe, geti zetu zibarikiwe, milango yetu ibarikiwe, geti zetu zibarikiwe katika jina la Yesu.
Pokea sifa Mungu wetu, my God, my Master, pokea sifa Jehova, pokea heshima katika jina la Yesu. You are worthy, Lord. You are worthy, my God. You are worthy to be praised. Wewe ni Mungu wetu, geti zetu, my God, tunaweka moto geti za watoto wetu, tunaweka moto katika jina la Yesu.
Katoto yeke bazanda ketere bazeketeria rimazantorobozeke ketere mazeketeria. Ombeni kwa jina la Yesu. Nataka sasa tuingie geti. Kila mtu kuna kule alitoka. Kuna mambo inatoka kwa familia inafuatana na wewe. Kuna mambo inatokaga kifamilia inafuatanaga na watoto wako. Kuna geti za kule uliolewa zinafuatanaga na wewe. Kuna geti za kule ulioa zinakibishanaga na wewe. Kuna watoto wako wameitwa majina ya kule uliolewa wanafuatangwa sana. Hizo zote ni geti. Nataka upe Mama Maina Ireri aombe hiyo maombi. Ombea watoto wako, vuka geti za kule ulitoka. Yabesi aliteseka kwa sababu ya mama yake. Ingieni kwenye maombi, kila mtu mahali ulitoka, weka hiyo moto kwa hiyo geti, useme kule nilitoka, kule nilitoka. Sasa
Tunakuheshimu Baba mwenye nguvu na rehema. Kwa ubali umetutoa mfalme mwema, kwa ubali umetutoa kiongozi wa amani. Tulikuwa viumbe dhaifu Baba, umetuunganisha Baba Mungu mwenye enzi, umetubariki mfalme wa wafalme. Tunakuja mbele zako Mungu mwenye uwezo, kwa sababu ya vita zote Baba zilizoko mbele zetu, kwa sababu ya nyumba ambazo
Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence. Your kingdom come, your will
Wengine Baba hata hatujui majina ya wale tuliwaita walikuwa aje. Baba, tunaomba utakaso, tunaomba utakaze majina za wale watoto, tunaomba utakaze nyumba zile Baba tumeoleka, nyumba zile Baba watoto wetu wameoleka, nyumba zile watoto wetu wametoa mabibi na mabwana, katika jina la Yesu. Tunaomba ulinzi wako Jehova, tunaomba ukatakase zile geti Mungu, ukawashe moto wako Mungu wa Israeli, moto wa Roho wako Mtakatifu. Baba Mungu mwenye uwezo, wewe uliumba Mungu wa rehema, wewe ulitufanya kuwa siku ya leo kwa sababu ya siku hii Mungu. Baba, tunakabidhi maisha yetu, tunakabidhi waume wetu mbele zako mfalme wa falme. Kuna watoto wanafuatwa na yale mambo yalikuwa mbele zetu Baba yangu, wengine wanafuatwa na ulevi Mungu, wengine wanafuatwa na madawa za kulevya, wengine ni lesbian, wengine ni gay. Baba yangu Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo, wewe utakasaye Mungu wa Israeli, wewe uwezaye kubadilisha, wewe uwezaye kuunganisha. Baba mwenye enzi na mwenye huruma, tunaita moto wa Roho wako Bwana ukaingie ndani ya zile gate za nyumba za watoto wetu, kwa majina ya watoto wetu, kwa ndoa zetu Bwana, kwa mahali tulioleka, kwa mahali tulitoa mabibi Bwana, kwa mahali tulitoa mabwana, kwa mahali tumeita watoto wetu Baba, tunazunguka na watoto wako, tunazunguka na watoto wako Bwana. Watoto wetu wamepitia vita mingi, zingine hatujui zimetoka wapi, lakini Bwana unajua. Tunawatenganisha na majina, tunawatenganisha na majina Baba ambao waliitwa Mungu, kwa wale Baba waliitwa Jehova, wengine walikuwa wachawi, wengine hatujui walikuwa aje, lakini Bwana unaweza kubadilisha, badilisha majina yao kama vile ulibadilishia Yesu Baba, ukambadilishia majina. Alikuwa ameitwa kutaabika, lakini ulibadilisha jina yake. Baba mwenye nguvu na mwenye uwezo, wewe uwezaye kubadilisha Bwana Mungu, uwezaye Baba yangu vita zote. Tunakutuma Mungu wa Israeli. Kuna watoto wengine wanahitaji ndoa Baba, kwa sababu ya ile madhabahu iko mahali pale walioleka na mahali pale wazazi wao walioleka. Kuna mengine Baba wanasema hakuna ndoa, hakuna wasichana wataolewa, hakuna vijana wataoa. Baba Mungu mwenye uwezo, tunafuta hiyo maagano ya wasichana wetu kukosa ndoa, ya vijana wetu kukosa ndoa. In the mighty name of Jesus. Kuna magonjwa ya chronic disease inafuatanga uzao Bwana, tunaiweka mbali na nyumba zetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu uweza yote, hatuna mwingine Bwana wa kuita, hatuna mwingine wa kulilia nani, hatuna mwingine wa kutegemea Baba. Tutenganishe na maovu, tutenganishe na maovu Bwana. Watoto wetu watenganishe na njia mbaya, watenganishe na mateso dadi, watenganishe na laana, watenganishe na ulevi, watenganishe Baba na dawa za ulevi katika jina la Yesu. Ndoa zetu Bwana ukazisimamishe. Kuna ndoa ziko na msukasuko, wengine Bwana Mungu wako na laana ya kuoa. Baba Mungu, tunavuta zile laana kwa upendo wako na kwa huruma zako Baba. Tunahitaji ndoa, tunahitaji ndoa Mungu, tunahitaji ndoa takatifu katika jina la Yesu. Zunguka hili kanisa na damu yako Bwana, zunguka watoto wetu na damu yako Yesu, zunguka hii madhabahu na wanarika Bwana, wote tunawaweka mikononi mwako, tunawaombea amani yako Bwana, tunawaombea furaha yako Jehova. Kama kuna mitego yote imetegwa Baba, kwa sababu ya wanarika, rehema zako Bwana zikawatoshe, fadhili zako Jehova zikawalinde, uaminifu wako Bwana ukawaongoze. Tunawaombea amani yako Bwana, tunawaombea furaha yako Bariki nyumba zetu Jehova, tuongoze katika njia zako Bwana, na ukatulinde na amani yako katika jina kuu la Yesu. We worship you, Father.
Unatawala.
We thank you, Jesus.
Amen.
We honor you, Lord, in the mighty name.
Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Patia Mugeshi. Amen. Hallelujah. Unatawala. Mugeshi, nataka uombee biashara. Kila mtu anafanya biashara hapa, na kuna zile gate baraka zetu zinapitia. Kuna mirango ĩrĩa irathimo citũ ciĩkaga atĩa? Tũtiarie. Kuna irathimo, mirango ĩrĩa irathimo citũ ciĩkaga atĩa? Cingĩragĩra. Na kuna watu wamesimama huko. Praise the name of the Lord. Nataka biashara zetu, milango hiyo yote inapitianga baraka zetu uiweke moto. Hao wazee 25 ni powerless. Praise the name of the Lord. Ati kazi yao ni kutunga mambo mabaya, na wakisema haitawezeka. Ati si wakati wa kujenga. Hiyo ni kusema, ni kuleta haitawezekana. Na tutaweza mambo yote kupitia Kristo atutiae nguvu. Hebu tangaza inawezekana kabla Mugeshi hajaomba. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema it is possible. Sema baraka zile nataka nitaweza. Sema utajiri wangu itawezekana. Sema Elikoba itawezekana nibarikiwe. Kuna nyumba unataka kujenga, sema it is possible. Nataka gari, inawezekana. Utigane kote tekaga.
Mothe nĩ
Wazee 25 mnasema ati wakati haujafika.
ndahota gũthambia na gũtheria thakame ya Jesũ Kristo wa Nazareth, na nĩ tondũ nĩ nĩ tondũ
Nakatana na roho yote ya kulinipinga. Itawezekana. Hii kanisa itaenda mbali, itawezekana.
Asante, asante mfalme wa wafalme, nimetolea mara tena mbele zako nikisema itawezekana, in the name of Jesus.
Ingieni kwa maombi, mwanze kusema itawezekana, itawezekana kwa jina la Yesu. Rokotorobozeketebazika.
Hakuna kitu, gũtirĩ mahinya na maroho mothe ma nduma makagiria andũ aku Mwathani matuĩke a gũtherema.
Ombeni, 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 ombeni. Reketeri masando sikiti mayango bozika.
Ndathũkangia ũthamaki wothe wa athuri 25, ndathũkangia mahinya na maroho mothe ma Peratia, ndathũkangia mahinya na maroho mothe ma Jezaria, ndamamomora na ndamaharagania na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu, ndamatuanga na ndamacina na mwaki wa thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi.
Azunduru tendili mama baba tendili bibi bibi endilia maseke ketere masoro babo bobo seke ketere masikiri na masika yatari matoro bazakatoria.
Ihingo ciothe iria itũmaga aikarĩte Mwathani thĩinĩ wa ngombo ĩno itũ ya Gĩkomba, ndathũkangia mĩbango yao yothe, ndamĩharagania na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu, ndakũra spirit yothe ĩreĩta ngũha, ndamĩkũra na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ondokeni mbele zetu kwa jina la Yesu. Teketeri na baba baba robo sokoto kendere masakatoro rima maya bayando
Ĩno ĩraiga ndĩkuma ngĩti-inĩ Mwathani, ndamĩmomora na ndamĩharagania, ndamĩtuanga na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu, ndamĩkanjakanja na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu, ndamĩharagania na hinya wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru.
yeketere ketere baza torobozina yeshakate ikotoroba yeshakate
Ndamomora kĩgongona gĩothe kĩreĩta ngũha, ndakĩmomora na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaita mwaki wa thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi kũrĩ andũ aku Mwathani, kũrĩa spirit ĩno ĩhandĩtwo, kũrĩa ngĩti-inĩ maikarĩte, ndamĩmomora na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu.
yara
Ndaita mwaki wa thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi ngĩti-inĩ, ndaita mwaki wa thakame ya Jesu, ndaita mwaki wa thakame ya Jesu, ndacina magongona mothe ma nduma, ndacina ũthamaki wothe wa nduma, ndacina magongona mothe ma uganga, ma uchawi na wothe wa devospa, mahinya na maroho mothe ma iria-inĩ, mahinya na maroho mothe ma waria, mahinya na maroho mothe ma Illuminati, ndamacina na mwaki wa thakame ya Jesu, ndamaitĩrĩria mwaki wa thakame ya Jesu, ndaita mwaki wa Roho Mũtheru, ndaita mwaki wa Roho Mũtheru, ndacina magongona mothe ma nduma, ndamakanjakanja na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu, ndamaharagania na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ũhotani waku Ngai, ninaomba ushindi wako Jehova, ninaomba mwangaza wako Mungu wa Israeli, naomba ukatuangazie kwa maana uko na nguvu na uko na uwezo. Na nyenyekea miguuni mwako Mungu wa Israeli, kwa maana hatustahili Mungu wa Israeli. Nikiomba ukatutakase Jehova, nikiomba ukatuoshe Mungu wa Israeli, naomba ukatuoshe Mungu wangu, naomba ukatuoshe kwa damu ya Yesu. Magongona mothe marĩa twanaruta, mawĩra mothe marĩa twanagwĩka Ngai, tũgathũkia, Baba, ndanyiha magũrũ-inĩ maku Ngai, ngĩhoya gũthambio na gũtherio na thakame ya Jesu. Ndahoya gũthambio na gũtherio nĩwe Ngai. Marĩa mangĩgirio tũthikĩrĩrie no tũigue mothe nĩ herete njohera. Thambia na ũtherie na thakame ya Jesu. Ndahera mehia ma kanitha waku mũtheru. Ndahoya ũhotani waku Jehova. Ndahoya tuĩke wa gũtũiguĩra tha. Ndahoya tuĩke wa gũtũrathima Ngai. Ndahoya tuĩke wa kũrathima mawĩra maitũ. Ndahoya tuĩke wa kũrathima mawĩra maitũ Mwathani. Ndahoya tuĩke wa kũrathima wĩra wa moko maitũ. Ndahoya tuĩke wa gũtũrathima Ngai. Ndahoya tuĩke wa gũtũiguĩra tha, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu. Tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ Jehova. Nĩkĩo nĩ twerekereria moko-inĩ maku, tũkĩhoya tuĩke wa gũtũrathima. Ndamimina mwaki wa mwaki Mwathani ngĩti-inĩ ici ciothe cia Gĩkomba, ngĩti-inĩ ciothe iria tũgeragĩra tũgĩũka Gĩkomba. Ndaita mwaki Mwathani, ndamimina mwaki Mwathani, ndacunguka thoko ya Gĩkomba na mwaki, ndacunguka mwaki thoko ya Gĩkomba na mwaki. Ndaiga gũtirĩ mahinya na maroho mothe mareĩta mende.
Yes. In Jesus' name.
Ndaiga gũtirĩ mahinya na maroho mothe mareĩta mbĩa. Ndaiga gũtirĩ na mahinya mothe mareĩta nokonoko.
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Ndaiga gũtirĩ mahinya na maroho mothe mahũthagĩ spirit ciothe ihũthagĩrwo nĩ ngoma, gũtirĩ ikaingĩra ngĩti-inĩ. Ndaita mwaki wa roho mothe, ndaita mwaki thĩinĩ wa ngĩti-inĩ Mwathani. Ndaingata spirit ciothe cia Jezaria na Jezebel, ndacita ciothe, ndacihurunja ciothe, ndacingata na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu. Spirit ciothe cia Jezaria, spirit ciothe cia Jezaria, ndacingata ciothe.
Mighty name of Jesus. Oh, Jesus.
Ndakũra spirit ĩno ya Jezaria ĩreĩta ngũha, ndamĩtuanga, ndamĩhehenja na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu.
The mighty name of
Ndamĩingata na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu.
In Jesus' mighty name.
Ndaiga ndĩrĩ na hinya, ndĩkũruta wĩra na ndĩgũthamaka, nĩtwaretio nĩ hinya wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Ndaita ngĩti ciothe cia Gĩkomba mwaki, ndaita ngĩti ciothe cia Gĩkomba mwaki, ndaita ngĩti ciothe cia Gĩkomba mwaki, ndacita
The mighty name of Jesus. Tumeharibu mipango yote ya shetani. Tumeharibu mkutano wote wa ibilisi.
ciothe mwaki.
Tumebomoa ngome zote za kishetani.
Gũtirĩ spirit yothe ĩkaingĩra thĩinĩ wa Gĩkomba ĩgathamaka thĩinĩ wa mawĩra maitũ, na nĩ wega ona ũtugi-inĩ wa Jesu Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho.
Geti zetu zote zimebarikiwa. Geti za watoto wetu, geti za maisha yetu, geti zetu zote, geti zetu zote katika jina la Yesu. Geti zetu zote zibarikiwe. Geti za watoto wetu, geti za mafanikio yetu, geti za afya zetu, geti za maendeleo yetu, geti zetu zote zibarikiwe. Tunawaambia kazi yenu imeisha. Wazee 25 walio wanatuonyesha impossible, wazee 25 waliokuwa mnatuonyesha haitawezekana, tuna cancel your plan, we cancel your plan, we cancel your plan in the mighty name of Jesus.
In the mighty haitawezekana. Ndamomora spirit yothe ĩrĩa
Tunatangaza ushindi. Piga piga makofi sasa, sema Baba ninakushukuru maana umekuja kunisaidia.
na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu.
Piga piga makofi sasa, sema Mungu wangu ninakushukuru maana umeshuka kunisaidia. Ambia Baba ninasema ni asante, maana mambo yangu itakuwa sawa, milango yangu itakuwa sawa. Wazee 25 wanaopigana na mimi, nikipanga kitu inakataa, wazee wameshindwa kwa jina la Yesu. Baba sema rikoti mazeke, sema nitaweza mambo yote sasa. Sema I can do it, sema I will make it in the mighty name of Jesus. Tangaza utaweza kwa jina la Yesu. Kanisa, tutaweza mambo yote, tutaweza, tutaweza. Milango yetu iko wazi, adui ameshindwa. Mungu akamfunulia Ezekieli ati hao ndio wale wazee 25 wanaosimama kuzuilia maendeleo na mafanikio. Baba, tunaomba njia zetu ziwe huru, tunaomba mambo yetu isimame vizuri, tunaomba milango yetu iwe huru, tunaomba ulinzi Baba, tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi wa Roho Mtakatifu. Baba tusaidie, tunaomba ulinzi Baba, tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi wako Baba, tunaomba utulinde, tunaomba utulinde Bwana, tunaomba utulinde Jehova, tulinde Mungu wa mapenzi, tulinde Mungu wa uzima, tulinde Mungu wa rehema. Baba ninaomba utulinde, njoo utulinde sasa Bwana, tumewindwa sana, njoo utulinde Mungu wa upendo, Njoo utulinde sasa Jehova, njoo utulinde Mungu wa uzima, katika jina la Yesu. Baba, njoo utusaidie, njoo utusaidie Mungu, njoo utusaidie Baba yetu, njoo utusaidie. Saidia huyu mzee, kuna mambo anataka kufanya. Saidia huyu mama, kuna mambo anataka isimame. Saidia huyu kijana, kuna mambo anataka iendelee. Saidia watoto wetu Bwana. Saidia kila mmoja wetu Baba, tusaidie, tusaidie Mwathani, njoo utusaidie Baba, njoo utusaidie, njoo utusaidie Bwana, njoo utusaidie Baba, njoo utusaidie katika jina, oh Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wapi makofi na vigeregere? Wapi makofi na vigeregere? Wapi nyimbo za ushindi? Wapi wimbo wa ushindi? Katika jina la Kristo Yesu. Wapi nyimbo za ushindi? Wapi makofi? Wapi vigeregere kwa Bwana Yesu? Kuna ushindi pale kati.